Original East Media inakusalimia popote ulipo mpenzi wa Original East. Tunakupa salamu zetu kutoka hapa tulipo kuja kwako wewe shabiki yetu ambaye unatufanya sisi tuendelee kuwepo siku baada ya siku, na sio mbaya nikikutakia heri ya mwezi mpya, maana leo ni tarehe 1 Novemba 2021. Na kama kawaida hatusiti kukuletea kila jipya ambalo linaonekana kwamba lina thamani kwako wewe msikilizaji na mtafutaji wa channel yetu ya Original East Media, ambapo tunakupa vitu badala ya vitu. Juzi tulikuja na story nyingi sana, of which leo tena nimekuja na story nyingine mpya, mwendelezo, lakini unakuwa una kama channel mbalimbali zinazoibuka kutoka sehemu moja mpaka nyingine. Usiache kukaa nami kama ninavyokuambia, subscribe, weka notification on ili uweze kupata day to day. Na kama basi bahati mbaya ndo umeingia leo mara ukatukuta, fanya kusubscribe lakini weka notification on, kwa sababu ni kazi yetu sisi kukuletea wewe umbea na visa mbalimbali vinavyotokea kwa mastaa wetu wanaojiita superstars here here in Tanzania. Sasa basi, ukiachana na visa mbalimbali, beef mbalimbali za wasanii zinazotokea hapa na pale, kwa mfano Baraka the Prince na Gigy Money, Ali Kiba na Shishi, lakini pia kuna hili la Aunty Ezekiel na Ruby Majeshi ambaye anawika huko na hatimaye saizi amepewa jina anaitwa Bibi Mwamposa kutokana na kile alichokuwa akikitoa pale katika Bagamoyo Festival. Sasa leo niko na hii issue ya Shilole. Tukumbushane kwanza kisa cha Shilole na Alikiba, ambapo Alikiba hakumwalika Shilole katika sherehe yake ile ya listening party ya The Only One King, lakini Shilole alimind akasema kwamba kwanza amemzidi followers and all that. Alikiba naye ndo akamind hapo kusikia kwamba amezidiwa followers, akaona mwanamke amemdharau, so akaonyesha dharau 100% and plus kwa kumwambia kwamba hakumwalika, ambapo ugomvi huu bwana uliingiliwa na watu wengi sana akiwemo Nuhu Mziwanda, Dida Shaibu aliandika, Mange Kimambi, na kuzua taharuki nyingi sana baina ya baadhi ya wasikilizaji, lakini pia watu waliokuwa wanaingia katika Instagram yao baada ya kuwa wao wanarushiana maneno ya hapa na pale. Na hizi maugomvi huwaga zinaleta mtafaruku. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba yani mtu hata kama alikuwa amegombana na mtu mwingine siku za nyuma, anatumia kale ka upenyo kupitisha hisia zake. Sijui unanielewa? Nikizungumza hivyo namzungumzia Nuhu Mziwanda. You guys mnamkumbuka Nuhu Mziwanda, right? Nuhu Mziwanda bwana, ndo alikuwa boyfriend wa Shishi kabla ya kuolewa na hao wengine, kuolewa na Uchebe na kuolewa na Romi 3D. Sasa Nuhu Mziwanda juzi aliandika, kama mliona post yake, aliandika no, ali comment kwenye post ya Sudi Brown. Yeah, ali comment kwenye post ya Sudi Brown na kusema kwamba bibie Shilole huwaga anatandika kanga chini ili mambo ni yanachekesha, lakini jitahidi kwamba unielewe kwamba bibi Shilole ambaye amejipa jina jipya, anajiita Queen Shishi. Yes, Queen Shishi hutandika kanga chini ili wakati anamfanyia usafi bwana Romi 3D, mpiga picha wake huyu, anamfanyia usafi sehemu zile maalumu, huwaga anazichukua zile nywele na kuzipeleka sehemu fulani. Sasa Nuhu Mziwanda ameonekana kama akiwa anatoa ya moyoni na kucomment hivyo. Sasa hapo tunajiuliza mimi na wewe, je, ni kweli Queen Shishi huwaga anafanya hivyo au Nuhu Mziwanda ameamua kutupa dongo, kutupa tu maneno ili kumkomoa Shishi Baby? Kwa sababu Shishi Baby nani yeye anaonekana sasa hivi ana kiburi, yani kama amejawa na dharau hivi, kwa sababu pesa imemtembelea, umaarufu umezidi na followers wamekuwa wengi kama anavyosema. So hayo ndio yaliyoibuka katika page ya Sudi Brown alipoweka post kumhusu Shishi Baby. Nuhu Mziwanda, haya unayosema yana ukweli? Na kama hayana ukweli, hauoni kama unamchafua mwenzio? Lakini Shishi bwana, inasemekana kwamba huaga anafanya hizo habari ili wanaume wakae wasimuache, na Shishi anaonekana kama ni controller, ni yule mtu ambaye anapenda kucontrol, yani kwa sababu ana hela basi anaweza kumcontrol kila mtu. Ndio maana hata anapenda hivyo vidogodogo visivyokuwa na uwezo ili aweze kuvisukuma hapa na pale. So baada ya kuzuka kwa kashfa hii nzito ya kwamba anakusanya nywele za sehemu za siri za wapenzi wake na kupeleka huko kwa kina Sangoma, Queen Shishi, Shishi Baby, Shilole, dada Zuena hajajibu kitu, niwaambie. Hajajibu kitu na wala sijaona wakimuuliza uliza, sijui wanamuogopa. Lakini Original East Media tunamfikishia ujumbe dada Zuena kwamba atuambie ni kweli haya mambo anayofanya, kwamba Nuhu Mziwanda hajaongopa. Ana Nuhu ndo alikuwa anafanyiwa hizi habari kwamba anajifanya anapetiwa petiwa, kumbe vinywele vyake vinapelekwa sehemu zingine. Wakati huo huo, Bi Snura, Snura Mush aka Snu Sexy anajiita, amekuja na mpya na kumpa jina la Bibi Ngwena. Alikuja na story ndefu sana kuhusu Bibi Ngwena ambaye huwa anatumia vilevi for instance bangi and all that, na kusema kwamba akishalewa huyu huwa ni mchambaji, anakuchamba na kukudhalilisha. Unajua ugomvi wao ulianzia wapi? Ugomvi ulianzia mbali. Ugomvi ulianzia siku ile wakati Shishi Baby akiwa alipigwa na Uchebe and kukawa kuna kikao cha wanawake pale Dodoma. Snu Sexy aka isemekanavyo, Snu Sexy akasema kwamba apigwe tu, yani kwamba alikazia pale Shishi aliposhtaki kwamba amepigwa. Snura akasema bwana apigwe tu. Sasa Shishi akaja kumchamba hadharani kwenye kikao. Kikao kilikuwa kina uchama uchama ule, nilikuwa naona kuna uchama pale. Na pale Shilole alipopewa maiki akaharibu hali ya hewa baada ya kumsema Bi Snu Sexy kwamba hakupenda kile kitendo. Kwa hiyo ameamua kumsema hadharani na kumchamba ili akome. Kwa hiyo pale ndo ugomvi ulipoanzia. Kazi yetu sisi ni kukufikishia habari na kukumbusha matukio yaliyotokea huko nyuma. Sasa usishangae kwa nini Snura ameamua kuingilia ama kununua ugomvi wa Alikiba na Shilole. So Snura aliandika mambo mengi sana pale. Kusema kwamba huyu bwana, huyu bibi anapenda kudhalilisha watu kama alivyomdhalilisha siku hiyo wapi, hapo Dodoma. Lakini pia watu wakaihusisha zaidi hiyo picha aliyopost ilikuwa ni wimbo unaitwa Bibi Ngwena, something like that. Lakini pia walihusisha hiyo picha iliyowekwa kwenye wimbo, I mean cover ya wimbo ina sahani na uma na kisu, kumwashiria kwamba ni Bibi Shilole huyo ndiye mpishi anayejulikana mpishi. So Bibi Ngwena ni mpishi ambaye hiyo picha nzima imechukuliwa kwamba ni Bibi Shilole ndio aliyesemwa hapo. Lakini pia mimi ninafurahi sana kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wanafundishana adabu, lakini pia waangalie na kazi zao. Na isitoshe nimefurahi kwa sababu wote wanapita na huu upepo wa ugomvi ugomvi, wote wanaweka nyimbo. Alikiba alitoa video yake wakati wa Tifu ndo limezidi, na Shilole alitoa wimbo. Nani na Shilole ametoa wimbo, Ruby ametoa wimbo and nani ametoa wimbo. Lakini mwisho wa siku mimi naona bora wasapotiane kuliko kuwekeana beef zisizokuwa na msingi. La tisa na la kumi na la kumalizia basi kwa siku ya leo, sina mengi mie, kwamba Bibi Shilole na mumewe Romi 3D ambaye ni mpiga picha, huyu kaka naye inasemekana ana kamchepuko. Sikiliza kwa makini hapo, kaka ana mchepuko huko Kinondoni. Amezaa naye tena mtoto. Amini kwamba mchepuko anafanana na Shilole, yani ni nyama nyama nyama, na huyu kaka anaonyesha kwamba anapenda watu wenye nyama nyama, licha ya kwamba umbo lake ni dogo, yani mwembamba, lakini anapenda tipwa tipwa. Amini kwamba anavyosema kwamba anapenda mwili wa Shilole, nimeamini baada ya kumuona ule mchepuko wake. Mashaallah, amebarikiwa dada yule. Sema kidogo Shilole amemzidi unene, lakini nyama zipo. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kweli, kwa sababu mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Stay with us, Usichoke kutusikiliza, maana siku kwa siku nakwambia, kama kawaida tunaendelea kukuletea vitu vipya vya tunachimba, yani Original East hapa ndo kisima cha umbea. So stay tuned with us, lakini usiache kusubscribe, tell a friend to tell a friend. Have a good good evening.